Swala la upatikanaji wa mbegu tumeliainisha, na nimesema kwa sababu ni mbegu ina mambo mawili makubwa. Namba moja, utafiti, kupata mbegu bora. Tunanunua mbegu hata sasa hivi tunachukua mbegu nyingi kutoka nje zinaingia hapa nchini, lakini mbegu tunazohitaji zaidi ni zile zilizofanyiwa utafiti katika mazingira yetu, ziwe na tija kubwa. Lakini pili, tu control mbegu, yaani tukiwa seed dependent, kwa kweli kilimo chetu siku moja kinaweza kikayumba. Kama hivi tumetafuta mbegu baadhi ya nchi nyingine zikasema sisi hatuuzi. Sasa kama wewe unategemea mbegu kutoka nje tu, siku moja wasema hatuuzi, na maana kilimo chako chote kina collapse. Kwa hiyo lazima tuendelee kufanya utafiti wa kugundua mbegu, na zile ambazo tunazo tayari tumeshazipata tunahitaji kuzizalisha kwa wingi, na hicho ndio kipaumbele cha pili. Cha kwanza utafiti, cha pili seed multiplication. Kwa hiyo mashamba ya ASA ambayo yalikuwa 13 sasa hivi tumeongeza sana, tunapata mashamba makubwa mengi zaidi. Tunataka yote yawe ni umwagiliaji ili waweze kuzalisha mbegu around the clock. Bado tuache kuwa seed dependent. Hapa sasa hivi bado tunanunua mbegu ya ngano, tumesema tunachukua kutoka Zambia. Ziko hata mbegu zinaingia kinyemela hapa nchini kwa sababu hatuna mbegu za kutosha, na kuleta mbegu kwa dharura kibali kinatolewa na waziri kwa ushauri wa wataalamu. Bado vibali vinakuja sana kwangu kuruhusu mbegu ziingie hapa nchini, kwa hiyo tutapambana na hilo swala la mbegu. Na mkakati mwingine ambao tunafanya kwenye mbegu ni kuhakikisha kwamba tunahimiza private sector na yenyewe ingie katika uzalishaji wa mbegu. Na tumekuwa na mkutano juzi hapa Arusha na wazalishaji wa mbegu wa private sector na kusikiliza changamoto zao na tujue wanataka serikali ifanye nini ili waongeze uzalishaji. Kuna kampuni nzuri tu inaitwa Seedco iko pale Arusha. Tumekubaliana nao na imeahidi itakuwa ndio hub ya kuzalisha mbegu ya East Africa, East and Central Africa. Ni kampuni ya kimataifa lakini wanataka Tanzania iwe ni hub, lakini lazima tuwasaidie wanapotafuta ardhi wapate ardhi ya kuzalisha. Ipo kampuni moja ambayo ni partnership ya Mholanzi na Mtanzania, wanataka kuzalisha mbegu kule Tanganyika. Sasa wamepata ardhi lakini wana negotiate bei imekuwa kubwa. Halmashauri ilipogundua tena ardhi inakwenda, wameongeza bei kubwa sana. Lakini pili, kupata mkopo wa kuvunja ile shamba kuanza kuzalisha mbegu na kuweka miundombinu ya umwagiliaji itachukua muda. Baadaye tumezungumza nao, tumeongea na hazina kuwaomba shamba la Kilombero Plantation Limited KPL ambalo lilikuwa na mwekezaji ameliacha. Serikali imelichukua sasa hivi wamempa JKT, liko pale tu. Kwamba lile shamba waazimwe hao hata kwa miaka 5. Ile miundombinu ya umwagiliaji watumie kuzalisha mbegu za alizeti na mbegu za soya. Kwa makubaliano sisi tutawaambia hilo wazalishe hizo mbegu, na tunajua zikizalishwa zitauzwa kwa bei rahisi, afu zitawafikia wakulima. Kwa sekta binafsi tunawahimiza na tunashika nao mkono. Tofauti ya sekta binafsi na hii ya serikali ya ASA ni kwamba mbegu ya serikali kwa kweli ni kama ina ruzuku ndani. Kwa mfano sasa hivi mfuko tunauza wa kilo moja wa alizeti mbegu tunauza shilingi 3,500. Nenda ukanunue mbegu hizi za hybrid za kutoka nje unaenda shilingi 35,000 na kadhalika. Na actually tuliangalia baadhi ya mbegu ambazo zilikuwa zinauzwa shilingi 15,000 hapa kampuni binafsi tukaambia njoo lete mbegu sisi tutanunua. Walivyoona serikali inanunua wakasema shilingi 33,000. Wakapandisha. Sasa sekta binafsi wanapandisha bei. Na tumenegotiate nao tukashindwa, tukawaambia basi nyie leteni uzeni wenyewe, lakini serikali haitanunua tena. Kwa hilo tunakwenda kwenye mbegu feki njia mbili. Moja, sasa hivi ukiangalia TOSCI ambayo ndio mamlaka inayodhibiti ubora wa mbegu, wamekuwa wakiweka vibandiko kwenye mbegu ambapo unaweza ukavitrace kwamba mbegu ukinunua inakuwa na kile kibandiko cha TOSCI kujua kama ni mbegu ya kweli, na unaweza ukatrace ile mbegu imetoka wapi na kila kitu ina details. Kwa hiyo wameweka hivyo na kuimarisha zaidi ufuatiliaji. Lakini mwisho kabisa ni kuhakikisha kwamba tunazalisha mbegu za kutosha na kujua zile agro dealers wanaodeal na mbegu wako registered, tujue wanauza wapi, na mbegu ikiingia fake tukijua wale watu tunao. Kwa hiyo tunapambana nao kihivyo. Bima ya mimea bado iko chini. Tena tutakuwa na mkutano, nadhani tutakuwa na mkutano na watu wa bima. Tukutane wiki ya kwanza ya Disemba hii kwa ajili ya kuzungumza namna ya scale up. Iko kidogo Simanjiro wako watu wamepata bima ya mazao. Mmoja aliniambia kabisa amelipwa milioni 30 baada ya kuwa na crop failure. Sasa bado ni ndogo, na tunataka kutengeneza ule utaratibu ambao mkulima anaweza akapata ile bima bila sana kuambiwa nenda kalipe hela. Kuna mfumo fulani ambao atagharamia bila kugharamia jumla, kwa sababu hata sasa hivi tunapotoa hata viuatilifu na nini, ukimwambia mkulima lipia bwana, bado iko changamoto kubwa. Sasa ukimwambia hebu toa hela ziweke hapo ili mazao yasipokuja vizuri ulipwe fidia, itakuwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tuna mkakati wa kuongeza swala hilo la bima katika direction hiyo. Na kwa kweli maelezo ni mafupi, lakini kama nataka kuchukua maswali mengine Ramadhani, tutafute siku nyingine.